Kabisa.
Sie ndugu yangu, kwanza usitamani, nimekuheshimu mdogo wangu kuja kunifanyia interview. Usinitajie shetani.
Kwa sababu mtu akiwa anakuzungumzia inabidi naye uchape.
Usinitajie shetani.
So tumwache tu aendelee kukuzungumzia.
Achana naye, mwacha nizungumzie yule shetani wa nini sasa? Mimi naweza kuishi na shetani?
Harmonize this time ameamua kurudisha mpira kwa Malaika. Last time nilifanya interview na wewe
Ngoja nikwambie. Mimi mambo yao siyataki kabisa kuyasikia.
kidogo tu mzungumzie.
Sipo kwenye maisha ya watu. Piga sasa hivi.
Kasamalo, by the way niko na my brother Dotto Magari, mtoto wa mama Kizimkazi. Sasa hivi sona hapa ipo bali na hapa zipo. Mzee kwema?
Eh bwana, salama wadogo zangu.
Uko poa?
Naona mmenipania sasa hivi.
Ah, huyu star bwana.
Naambiwa wadogo zangu.
Safi, mje uendi bila Dotto Magari kutia baraka lake na neno lake lolote lile.
Labda nikwambie, mji huu watu tu hawajuagi, brand ni rahisi peke yake. Sisi wengine tunafuata. Brand ni rahisi. Kwa hiyo kila nikiamka lazima niwaambie jamani, akili zikukaeni sawa. Mama ndo kila kitu, mengine ndo yafate. Mama Samia oye, Kizimkazi oye. Basi mambo yako yataenda vizuri, utapata baraka za Mwenyezi Mungu. Mama ndo kila kitu. Tajiri karibu bwana. Ah, tajiri karibu bwana. Ngoja njoo. Ngoja ndisho habari tajiri yangu. Ngoja, ngoja tajiri unipe chochote.
Twende kwa tajiri. Twende, twende, twende. Dotto anaenda kwa tajiri. Kila mtu ana mtu wake. Kila mtu ana mtu wake. Kila mtu ana mtu wake.
Kwema. Tajiri sio alivyonisimamishia. Haya, sasa shukrani tajiri.
Dotto, hii ndio maana nzuri ya kuishi na watu vizuri.
Ah, umeona eh? Maburungutu tu.
Kweli mtoto mama Kizimkazi, tunaona hizi mambo.
Eh bwana, matajiri zangu wengi Wachaga. Si unaona mabinzali alivyovaa yule. Matajiri wangu wote Wachaga.
Lazima uokote.
Yaani tukavuta tu namna hii.
Kweli farmers nimekubali. Influencer.
Bwana Dotto ameokota kwa tajiri. Tuendelee Dotto. Wakati umeenda Zanzibar kipindi kile, maybe this ya kufanya interview kwa sababu nilikuwa nimesafiri. Walisema wewe ndio ulimaliza katika my friends wasanii, wewe ndio ulimaliza kupiga picha na rais, kwa sababu picha yako ilizungumza vitu vingi, picha yako ilitrend mataifa mengi. Picha yako ila mama, unaweza kuambia mikopo sehemu yoyote ile. Zungumzie mama jinsi ambavyo anatambua uwepo wako.
Yaani labda nikwambieni jamani, mwaka watu wengi ujue ile picha na mheshimiwa ilileta gumzo sana. Ujue yule ndo mtu wa mwisho duniani eh. Wa kwanza Mungu, wa pili rais. Yaani yule ndo komando, amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo vile vitu lazima dunia isisimke. Usifanye mchezo ujue. Kwa hiyo basi na mimi mama alinitaja kama vile nilikuwa balozi wa Kizimkazi. Kwa hiyo mimi ndo nilofanya watu wakusanyike na mimi ndo nilofunga dunia, kwa sababu watu siku zote naambiaga hakuna sofa. Yaani ile misemo yangu na maana ndo watu waliitia kweli akilini na wakajua kweli. Sawa bwana. Mganga Mungu mitishamba imani.
Okay.
Maskini hana kiapo. Ukihitajika utaitwa.
Okay.
Kwa hiyo ile misemo watu iliwaingia sana akilini. Ndio maana wasomi mpaka leo wameamua tu kusema Dotto wewe kweli una akili na una degree. Yaani wamenipa vyeo vyote ujue wasomi. Ndio maana kila siku napiga nao kelele. Kwa sababu kila siku nilikuwa nawaambia na kila siku watu nikihitaja Kizimkazi walikuwa wanachukulia kama negative.
Poa,
Kumbe ile Kizimkazi mimi nilikuwa namaanisha. Sio, unanielewa? Nabii mkubwa akawa anaiona, anaona kwenye mitandao ya kijamii mwanangu anavyopambana, mwanangu anavyoipambania Kizimkazi.
Nguvu ya Kizimkazi.
Na kweli Kizimkazi si ndio alikotokea mama yetu, rais wetu, ndio alikozaliwa. Sasa kwa nini isijulikane?
Okay.
Kama amiri jeshi mkuu ndo alikotokea kule kwake, lazima ijulikane.
Sawa. Tuzungumze sasa hivi Dotto, namna ambavyo brand yako imekuwa. Umekuwa mkubwa by the way. Sidhani kama kuna mtu anaweza kushindana naye katika mitandao ya kijamii. Tuliona hii Morogoro kwenye uzinduzi wa duka kubwa lile Morogoro pale. Uwepo wako tuliona ndo chachu kubwa sana na tulitrend kule kupitia wewe Dotto Magari. Unafurahia kuona nguvu yako inanufaisha baadhi ya wafanyabiashara wakubwa sana kama kina Fred Vunja Bei?
Yule ni tajiri mkubwa, ni mfanyabiashara mkubwa kwenye jamii na ndo mtu wa siku nyingi kwenye game katika waanzilishi wa mambo ya nguo. Na ndio maana unamwona kila mkoa anafungua branch zake, mall zake kubwa. Na ndio maana akasema Dotto ana umuhimu, anajua. Unajua wananchi hawataki sio kumuona mtu labda ana pesa au ana nini, wanataka kuona uhalisia wa ukweli. Nani anaongea uhalisia wa ukweli mbele ya wananchi au mbele ya kadamnasi ya watu? Sijui unanielewa? Yaani watu hawataki kukujua una pesa, wanataka kujua uhalisia wako na maneno yako yana inspire vipi wananchi. Na ndio maana Vunja Bei anajua kabisa asipokuwepo Dotto hapa kuna vitu vinakosa.
Kuna jambo linapungua.
Kwa hiyo lazima tajiri aniambie kila show, lazima utakuwepo kichaa wangu. Unajua yule si tajiri, ni mshikaji wangu.
Ah, mwana.
Sema tunasema tajiri kwa sababu si unajua, lakini ni mshikaji wangu.
Okay. Sasa kuna watu wajaribu kutembelea upepo wako, kutaka kugombana na wewe kwenye interviews na nini.
Naona vitu vingi vinatokea, lakini mimi tayari nina technician.
Najua ni nao vipi hawa watu. Hawawezi kunitoa kwenye reli.
Ulikuwa unatafuta upepo.
Wengine wanaongea kwa wanajirekodi kwenye mitandao sijui nini. Wengine wanatapelia picha zangu, wengine wanachukua picha zangu wanaweka kwenye mitandao yao, wanafanya Dotto Magari. Bahati nzuri wananchi wangu wote, mashabiki wangu wanajua mimi sijui kusoma. Kwa hiyo naambia hao matapeli, ukiona mtu kakuandikia maneno mawili Kiingereza, huyo si Dotto Magari. Dotto Magari mimi napigaga voice, simu zangu zote napigaga voice tu. Sijui kusoma. Kwa hiyo hata yote akinirekodi kwa mabaya kwa mazuri, aili yake mwenyewe. Mimi dunia inajua kabisa Dotto katokea maisha gani. Labda nikwambieni na nyie mkinipigia mnanirekodi, itakukostini sawa bwana. Yaani kwangu mimi hainikosti wala haina uzito wote. Kwa sababu dunia nzima inajua Dotto alikuwa anapiga debe, Dotto alikuwa anakula sigara bwege, Dotto alikuwa anafanya maisha gani. Kwa hiyo mpaka nimefikia hapa ni fundisho kwa watu na watu wajifunze kupitia mimi. Kwa hiyo utavonipigia simu sio nirekodi ujinga, yani itakula kwako. Kwa sababu watu hata wakisikia sauti ya Dotto kaongea hivi kwenye simu mtu alimrekodi hawashangai. Kwa sababu maisha nilotokea na hii kurekodi kwa kwe mara mbili yake. Labda leo nikwambieni. Kwa hiyo nipigie simu ongea ujinga, mimi nitakujibu utumbo. Wewe rekodi utaenda mwenye mahakamani.
Okay, sawa. Dotto, wewe na Mwijaku sio washikaji kabisa.
Sie ndugu yangu, kwanza usisamani. Nimekuheshimu mdogo wangu kuja kunifanyia interview. Usinitajie shetani.
Kwa sababu mtu akiwa anakuzungumzia inabidi naye uchape.
Usinitajie shetani.
So tumwache tu aendelee kukuzungumzia.
Achana naye, mwacha nizungumzie yule shetani wa nini sasa? Mimi naweza kuishi na shetani?
Utaki ujamaa naye kabisa.
Siwezi kuishi na shetani hata siku moja. Wewe unaweza kuishi na shetani?
Ngumu.
Sasa yule ni shetani.
Maisha naye mtu ambaye kamwasi Mungu.
Yule kila kitu anakijua yeye. Dunia anaijua yeye, mali anazo yeye, pesa anazo yeye, elimu anayo yeye. Sasa nini? Si shetani huyo? Kila kitu anacho yeye, si shetani huyo? Ulaya kaenda yeye.
Lakini ule safiri hujaongea.
Watu wenye hela wanao yeye. Sasa si shetani huyo?
Watu wanawatafuta ama watu wanamtafuta.
Ah, mimi sijui hayo mambo bwana.
Okay, sawa.
Kwa nini kwanza unanigeuza kinyume? Watu wana mambo gani bwana unaniletea?
Sawa, tuzungumze ile.
Jamani, mnamsikia anavyonichokoza huyu?
Asikia. Sawa.
Amchole kusema Dotto kagombana na waandishi wa habari. Yaani hapa kaja kunitoa kwenye reli, hata anachongea akijulikana. Wewe umesoma mpaka la ngapi? Ah, nakuuliza umesoma mpaka unaona?
Mpaka form 4. Form 4 chuo.
Unaona sasa?
Nimepiga chuo na diploma unajua.
Usinigombanishe na walimu. Mimi nawapenda walimu, walimu ndo wanawasomesha watoto wangu.
Okay. Okay.
Sasa umesoma mpaka form 4, maswali gani unaniuliza kijinga?
Okay, sawa. Sasa ni muhimu sasa influencer Dotto, lazima tukuulize.
Unaona, mimi nawapenda walimu bwana.
Wewe unazungumziwa Dotto.
Mimi nina ugomvi na wasomi sio walimu, acha kunigombanisha.
Mwalimu na somo.
Kwa sababu unaposoma mpaka form 4 afu elimu yako si ya form 4. Kwa hiyo nigombane na walimu waliokufundisha.
Okay, sawa. Tuzungumze na hili Dotto. Umekuwa ni mshikaji wa wasanii wote. Kila mtu anakuzungumzia wote.
Wadogo zangu wote, wasanii wote mimi wadogo zangu hawana shida.
Sawa. Kuna hit kwa sababu umeoa nini, una familia na umezungumza vitu vizuri sana kwa tunaona post zako unapenda familia yako. Mdogo wako Rajabu Amini Harmonize this time ameamua kurudisha mpira kwa Malaika. Last time nilifanya interview na wewe
Ngoja nikwambie. Mimi mambo yao siyataki kabisa kuyasikia.
kidogo tu mzungumzie.
Sipo kwenye maisha ya watu. Mimi nizungumzie biashara zangu. Dotto Magari umeuza mangapi?
Sasa
Dotto leo bwana nimekuwa na machupa ya wine haya. Ndio kampuni yangu hii sasa hivi jamani.
kumbe una kampuni.
Royal Line. Hii ni wine. Kwa hiyo hii ndio kampuni yangu jamani.
Kampuni yako hiyo.
Ni follow kwenye akaunti yangu au nipigie simu njoo nikupe huduma. Kwa wale wa mikoani njoo, njoo.
Basi tupate maelekezo hii ni nini ni
Njoo mrembo ngoja. Wewe njoo. Didi acha kuwachanganyia. Mko kazini njoeni huku. Mmepata bahati media kubwa hii. Watumishi hawa. Njoo na wewe. Wewe unamwambia nini wewe mtu mwenyewe unakaa kwenu? Wewe naye hujaja kudanga hapa na nywele zako tatu kichwa. Shika waini.
Bana, Dotto anasema hiki ni kinywaji ambacho yeye anakitumia sana. Hebu kwanza tupe beef ya hiki kinywaji.
Hii ni Lonas. Lonas wine ni imetengenezwa kupitia vitu vya asili, yani lozela, hii hapa na nanasi.
Zile ya damu.
Ehe, lozela na nanasi unapata kitu Lonas wine.
Huyu si mlevi ndio maana kawahi kuijua.
Hii hapa.
Huyu mwandishi wa habari mlevi ndio maana kawahi kuijua.
Na katika Lonas tuna ujazo huu wa mililita 750, tuna ujazo wa mililita 375, tuna ujazo wa lita 5 na tuna ujazo wa mililita 300. Ambao mililita 300 ni ule wa upo kwenye chupa ya plastiki, lakini sana sana tuna lita 5 pia.
Hii mtu
Ehe, zinapatikana maduka yote hizi.
akipiga mtu apati zile hangover nini, kuchoka nini.
Uchovu, hauna hangover, yani hii unaamka vizuri kabisa.
Ni unashauri watumie watu na msosi nini, unajua wengine wanapenda kula waini kwa kona vitu vitu.
Yaani mtu akinywa anapiga msosi vizuri. Wewe unajua unatueleza kwa bidii kwa sababu unajua utatuzunguka baadaye utatufuata. Chukua kabisa namba zao.
Sawa. Dada, una chochote cha kuambia Watanzania kuhusu hii?
Nachowaambia Watanzania, karibuni sana.
Waje kwa wingi, waini zetu ndo hizi mpya jamani zimeingia duniani.
Tufollow kwenye peji yetu ya Ronald's Wine tukuhudumie. Ronald's Wine tunazo na tunatamba nazo. Karibuni.
Na wewe unawaambiaje madada?
Waje jamani, kama hivi tulipo, ukitupigia popote pale tunakuletea huduma.
Tulipo wewe na sisi tupo.
Na sisi tupo.
Hivi mdada anapendeza kunywa wine ama kupiga zile bia ngumu ngumu?
Hapana, ukinywa wine mdada ndo inakuwa vizuri kabisa. Kwa sababu utakaa vizuri.
Maana kuna dada wanapijaga ngumu.
Hapana, hapana. Dada unakuwa unakunywaje vitu vigumu na kati kuna wine kwa ajili yetu.
Maana Doto alishasema kama unywi wine hutaki mazoea na mtu, au sio Doto?
Angalia uzee.
Jamani, mashabiki wangu, habari ya mjini waini. Sawa, influencer wenu na kampuni yangu ya waini. Sawa jamani, hawa ndo wanataka kunijengea banda langu, maana sina hata banda la kuishi. Kwa hiyo jamani, njoeni mnisapoti. Sawa wanangu, na kukubalini sana wanangu.
Okay.
Wauni, habari ya mjini waini.
Haya. Dada, una chochote cha kuambia cha mwisho?
Ehe, tunacho Lona's Wine, pia tuna bidhaa yetu ya Power Tangawizi. Power Tangawizi kwa ajili ya uchovu kama unavyoiona.
Inahusiana nini hiyo?
Ngoja kaka analeta. Power Tangawizi ni mchanganyiko wa tangawizi, pilipili manga na vitu ambavyo vitakusaidia lazima nimpatie.
Umpe sasa namba yako huyo.
Na namba muhimu, na mimi lazima nione namba yako.
Ehe. Yeah. Power Tangawizi inapatikana katika ujazo wa mililita 300. Power Tangawizi.
Tupe na tuonje basi.
Tunawapa, yaani msijali, tunamaliza kazi hapo tunaipata.
Unaleta.
Power Tangawizi ni mtoto wa Lona's Wine. Huyu wote amezalishwa na kutengenezwa na Lona's Wine. Bidhaa yetu
Kwa sisi wa baba inatusaidia.
sana
Utakuwa umeelewa nini?
Hiyo chukua kuweka mbali huko.
sana sana. Hii Power Tangawizi unaweza ukachanganya kwenye kinywaji cha aina yoyote au ukainywa hivi kama ilivyo.
Inasaidia.
Hii inakusaidia misuli kukaza, tumbo kujaa gesi, lakini sana sana hii inakusaidia kuamsha hisia.
Mweleze inasaidia nini? Sogea wewe. Wewe una madeni nini vikoba? Onekana kwenye media.
Mambo yetu hayo.
Umechoka, umechoka zako, unataka kufanya mazoezi, ukinywa hii basi unafanya mazoezi vizuri kabisa.
Waandishi wa habari wamefurahi.
Bana mimi naomba hata naomba hata chupa moja jamani.
Power Tangawizi, Power Tangawizi.
Mimi nimeoa.
Hii ni mali yako Power Tangawizi.
Haya, mpeni.
Power Tangawizi.
Na wewe mwandishi wa habari mako unatoa macho na wewe. Haya, pa tangawizi.
Okay. So hizi zinapatikana madukani kote pia.
Patikana maduka yote, mikoa yote, jamani, ni free delivery popote pale utakapohitaji. Contact zetu zipo, ukiingia kwenye page yetu ya Lona's Wine utapata. Hata hapo chini tutaandika namba zetu za simu na eneo ambapo tunapatikana. Ofisi zetu ziko airport, utatupata na utapata bidhaa zetu kwa wakati.
Sawa, mimi nawashukuru sana.
Asante sana.
Doto, tumalize na wewe Doto. Sasa hivi Doto umeonekana ni mtu ambaye hutaki kashikashi na mtu yoyote. You live your own life.
Sitaki kabisa matashtiti ya mtu. Sitaki matashtiti na mtu yoyote. Siwezi kusema nimejipata kwa umri nilokuwa nao. Sitaki maneno tena na mtu. Kwa sababu dunia naijua, dunia naielewa, walimwengu nawajua.
Hawana jema.
Hawana jema kwa jinsi vyovyote utavyowafanyia. Yaani bora uwe mbaya ndo wao watakuelewa kwenye hii dunia. Labda nikwambieni hivyo.
Ila ukiwa mwema.
Ukiwa mwema utaonekana wewe kisaragosi tu, kinyogoli tu. Lakini ukiwa gaidi katika ulimwengu huu, yani si gaidi wa vitendo, yani yale maisha. Yeye kakuletea maisha na unampeleka maisha haya. Basi kimya kimya tu. Atajua huyu mtu kumbe mwenzangu, akili yake kama yangu. Si unajua binadamu.
Pengine kuna history nilikuwa nimesikia the more wewe ulivyokuwa peace kwa watu, kuna baadhi ya watu wana define tofauti, wanajaribu kutafutia kama Doto ni mtu wa namna gani. Hii wage na kukata kuna watu wanajaribu kukuzungumzia katika njia tofauti, lakini si ndivyo ambavyo ulivyo vile.
Ngoja nikwambie, watu wanavyoniona maneno ya mtandaoni wanajua labda tukikutana live na mimi niko hivyo hivyo. Kumbe hamna. Mtandaoni niko kazini. Lakini ukikutana na mimi, wengi wanaokutana na mimi live wanajaribu sana kuwaelimisha watu. Jamani, Doto Magari hayupo kama tunavyomuona mitandaoni. Doto Magari ukiwa naye 1000 mtagawana. Doto Magari akisema sina ana kweli basi mtacheka, atakutanieni, maisha ataenda. Mimi hujua labda watu wanajuaga wasomi nina ugomvi nao. Wasomi mimi ni rafiki zangu. Yaani nawaika sawa akili zao ziwakae sawa. Sawa. Mimi wasomi rafiki zangu. Wasomi ndio waliniajiri mimi mpaka sasa hivi. Na wasomi ndio wananilipa mshahara. Kwa hiyo ndio maana wasomi na inspire na wakubali. Ndio maana kila saa nawachangamsha akili ziwakae sawa.
Hiyo huwa unasemaga ukweli, unaweza kuwa na degree lakini ukaongozwa na mwenye zero darasani.
Si ndio misemo yangu hii sasa ndio inawafuatilia, yani sasa ndio inawaingia moyoni.
Wanaelewa. Kumbe ngoma iko hivi. Okay. Sasa nilipenda video yako ambayo imetrend sana kwenye msiba, amini makaburini kwa Dida. Uko na Millard Ayo, uko na East Keys, uko na Kani. Watu wengi walipenda ile video kwa maana kwa ukubwa ambao wanao wale watu walikaa kukusikiliza na kukuappreciate kwa kile ambacho unachokifanya. Upendo ambao watu wanakupa katika tasnia unaridhika nao, na ukifanya vitu ambavyo huwa vina trend katika mitandao ya kijamii, huwa una plan kwamba hiki kitu kitaenda mjini ama ni vile Mungu amekupa nyota yako ya kutrend tu?
Ni Mwenyezi Mungu tu, na wale watu uliokutana nao ni watu wakubwa kwenye ulimwengu. Millard Ayo na huyo kakangu nani umemtaja?
Kani Keys
Kani. Ni mtu mkubwa kabisa, usikizi mdogo wangu, pale pembeni kwa kuna Juksi. Kwa wale watu ni jamii inawatambua, ni kioo cha jamii, sio jamii na ni kioo cha jamii. Millard Ayo mdogo wangu ni mtu mkubwa kwenye tasnia, vyombo vya habari.
sana sana.
Ndio watu mguli, Ndio watu nguli mpaka kakusikiliza ujue anakukubali.
Inspire.
Kwa hiyo nampenda mdogo wangu na nilimwambia maneno ya kidunia kwa appreciate, wazungu wanakwambia. Yaani nilimsifia na nakubali kazi zake. Na kakaangu Kani namkubali. Yeye ndo mwanamisamiati ya Kizalamu kuwasemea watu. Basi nakufurahi nikiwaona, na ndo watu nao wanatufundisha maneno yao mengi. Na melidi yao wanawafundisha wengi kwenye vyombo vya habari kwamba kuwa muwe watulivu na vyombo vya habari vinatakiwa viwe na nidhamu gani. Kwa hiyo nampenda mdogo wangu Melidi yao, nampenda kakaangu Kani, nampenda mdogo wangu Estukisi, nampenda mdogo wangu Juksi, hivyo.
Watu wanakuwa wanajiuliza hizi busara tunavyokuona katika mitandao ukichangamsha, ila kwenye maisha ya kawaida busara Doto amezipata wapi? Kwa sababu Doto ni mwongeaji, mara nyingi watu ambao waongeaji huwa sio watu wenye busara, lakini Doto wewe unazo.
Labda nikwambie, nikufafanueni kwenye maisha. Ukikutana na mtu wa busara unaleta busara. Ukikutana na mtu akili kama yeye, na yeye utaenda naye hivyo hivyo. Ndio maisha utayaona hivyo.
Kwa una change kutokana na mazingira.
Kwa sababu utapokuwa na watu wa busara huwezi tena kuleta ujinga. Inabidi uwaheshimu wale watu, ni watu wa busara, dunia inawaangalia, kioo cha jamii. Kwa hiyo utapokwenda kwenye matabaka mengine, ukiwakuta watu wako kwenye maisha mengine, nawe utaenda nao vile vile. Sijui unanielewa mdogo wangu.
Kwa unabadilika.
Na ndio maana tunaishi nao. Nikikutana na watu wa busara basi nitaenda nao kibusara, kwa sababu ni watu wale wa busara, hutakiwi kuwakosea. Lakini kuna watu duniani, yani kukikucha tu wao wanataka uwakosee. Ndio maana ikaitwa dunia.
Ili waongee.
Na wale tukikutana nao tunakwenda nao vile vile wanavyotaka wao.
Tunazinguana.
Sijui unanielewa?
Kuelewa.
Lakini kuna watu ukikutana nao hata wewe mwandishi wa habari, si uko kitaifa, lakini kuna mtu huwezi kumuhoji ujinga.
Kabisa.
Yaani utakwenda, yani maswali yake utakuwa nao kabisa, unayo tangu ulikotoka.
Unajipanga, unaenda kumuuliza hichi, hichi, kile kile.
Huyu ni mtu hii. Lakini nikikutana na Doto Magari kuna maswali ya kumuuliza Doto Magari. Si unakueleweni waandishi wa habari ndugu wadogo zangu? Yaani unapotoka ofisini kwako kabisa unasema hizi habari huyu mtu ni wa busara. Na hizi habari za Doto Magari zinatakiwa ziende kidoto Magari. Basi utafanikisha jambo lako.
Namna hiyo. Okay.
Naomba tuimalize interview.
Tumalize ile la mwisho, la mwisho.
Sitaki, nitakupiga sasa hivi.
La mwisho.